Mkuu wa Jeshi la Polisi mstaafu Balozi Simon Sirro amewakumbusha viongozi wenye dhamana kutanguliza mbele uzalendo na kuwapenda wanaoongoza badala ya kutanguliza mbele maslahi binafsi. Tujiunge na mwanahabari wetu.
BALOZI Sirro ametoa kauli hiyo leo Novemba 3 mwaka 2024 kijijini Butiama alipofika nyumbani kwa mkuu wa majeshi mstaafu hayati Jenerali David Musuguri. Amesema hayati Musuguri atakumbukwa daima kwa utumishi uliotukuka na uzalendo mkubwa ambao amelitendea taifa hili.
Shule yake haikuwa kubwa kiasi kile, lakini alikuwa ni kiongozi makini, kiongozi mahiri na alikuwa na upendo. Kwa hiyo kimsingi niseme, tunapokuwa kwenye nafasi hizi za serikali, ukiwa na nafasi yoyote kama kiongozi, jambo kubwa ni kuwapenda wale unaowaongoza. Lakini la pili ni kuwa mzalendo wa nchi yako, kwa sababu huna nchi nyingine. Tumempoteza kiongozi wetu mahiri, lakini kuna vitu vingi ambavyo sisi ambao tulikuwa chini yake, sisi ambao wakati huu ndio tunakuwa, kuna vitu vikubwa tumejifunza kutoka kwake. Ujasiri, kujiamini, kupenda kazi.
Musuguri alisimamia haki, haki ya kila mtu, na aliheshimu kila mtu. Asingependwa na maaskari wale, wala sidhani kama ilikuwa rahisi kushinda vile vita bila kusimamia haki. Alikuwa mtu wa msimamo, apenda haki, lakini ni mtu wa nidhamu. Anatabasamu, alikuwa na tabasamu zuri zuri, lakini usingeweza kumzoea. Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuongoza, uwezo mkubwa sana wa kuongoza. Hakuwa amesoma sana, lakini alijua na Kiingereza alijifunza, lakini uwezo wake wa kuongoza mpaka kuwa jenerali, mpaka jeshini. Kwa hiyo tumkumbuke. Kwa hiyo heshima kwa watu, nidhamu ya kazi, mapenzi kwa watu, mtu mwenye msimamo. Asingekuwa ni msimamo tunavyomjua Mwalimu, asingemfanya mkuu wake wa majeshi.
Hata hivyo, BALOZI Sirro ametoa pole kwa familia na Watanzania kwa msiba huo mkubwa na kusema Jenerali Musuguri atakumbukwa kwa upendo wake mkubwa kwa nchi yake na Watanzania kwa ujumla.
Kwanza nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapa pole sana familia ya mzee wetu Mzee Musuguri, lakini pia nichukue nafasi hii kuwapa pole sana Watanzania kwa jumla. Wanayojua historia ya Mzee Musuguri wanajua amefanya nini kwenye nchi hii. Sisi wengine tukiwa bado shuleni tunajua wakati wa vita vya Kagera alifanya nini kwenye nchi hii. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza kuzungumzia ni kwamba mzee wetu alikuwa ni kiongozi makini, kiongozi mahiri, lakini kubwa zaidi aliwapenda sana Watanzania. Nirudie hii kwamba aliwapenda sana Watanzania. Mimi nakumbuka wakati napata nafasi ya kuwa mkuu wa jeshi la polisi nchini, alinipigia simu saa 12 alfajiri. Alinieleza kwamba kabila hili ni fupi, ni dogo sana, kwa hiyo hakikisha kwamba unatunza heshima ya kabila hili, lakini kubwa zaidi fanya kazi kwa mujibu wa taratibu na kanuni zilizopo, lakini uwe mwadilifu na upende wa Tanzania. Kwa hiyo kimsingi niwaambie Watanzania kwamba huyu mzee alikuwa na upendo wa hali ya juu sana.
Nao baadhi ya wakazi wa Butiama ambao wamefika kuaga mwili wa Jenerali Musuguri wamemwelezea kila mmoja jinsi walivyomfahamu kiongozi huyo.
Mtu mwenye upendo alafu mwenye huduma kwa kila familia ilikuwa inamtegemea, na ni baba ambaye alikuwa ana roho nzuri sana na amesaidia watu wengi. Baba alikuwa ni mtu ambaye hana umimi wala hana huyu ni nani. Ndio maana mpaka sasa kwa kweli tunamwombea Mungu amweke mahala pema kulingana na umri aliochukua. Na Mungu alimpenda mpaka akampa miaka ya ziada. Tunashukuru, tunaomba Mungu amweke mahala pema peponi.
Huyu marehemu alikuwa ni mpenda watu, alikuwa anapenda kila jinsia ya kila mtu. Hata ukiwa na shida yako unakuja unamuelezea, anakusaidia. Kwa kweli, kwa hali kama hii tumepoteza kiungo kikubwa sana. Ni kiungo cha familia na kila mtu alikuwa anamtegemea.
Awe maskini awe tajiri, kwa kweli msaada alikuwa anaupata kwa huyu marehemu.
Jenerali Musuguri ambaye alifariki dunia Oktoba 29 katika hospitali ya rufaa ya Bugando anatarajia kuzikwa kijijini Butiama Novemba 4, 2024 kwa heshima zote za kijeshi.